Natumaini wazima, tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Tumeshampa ndugu yetu huyu milioni 250.
Spika wa Bunge Job Ndugai afafanua kuhusu matibabu ya mbunge Tundu Lissu.
Viongozi sisi wote wa mkoa na wilaya tumekiri uzembe huo.
Zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wamachinga la suasua mkoani Mbeya.
Wanataka kucheza nini kigodoro. Umealika watu 50 100, umekusanyika hapo. Unataka kufanya free?
Wenye shughuli za kujirusha wilaya ya Temeke kulipia kodi.
Natumai hujambo. Nikukumbushe tu unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download sasa kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Tuanzie kule Dodoma ambako Spika wa Bunge Job Ndugai amesema hadi kufikia sasa bunge limeshamlipa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu shilingi milioni 250. Kati ya hizo milioni 207 ni stahiki zake na milioni 43 ni mchango wa matibabu. Spika Ndugai ametoa maelezo hayo bungeni Dodoma akijibu kile alichosema madai ya Lissu, akielekeza ofisi ya bunge kwamba haijawahi kumjali kifedha tangu alipopata matatizo. Katika hatua nyingine, Spika Ndugai pia amekanusha madai ya kukalia ripoti ya ukaguzi ya CAG ya trilioni 1.5 na kubainisha ni taarifa za uongo zenye lengo la kumpaka matope. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Bungeni jijini Dodoma, punde baada ya kipindi cha maswali na majibu, Spika Ndugai anasimama na kulazimika kutoa ufafanuzi kuhusu madai kadhaa yalielekezwa kwa ofisi yake. Kwanza akaanza na lile linalohusiana na gharama za matibabu zinazomhusu mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu.
Kutoka hiyo tarehe 7 Septemba 2017 hadi Disemba, sijajumlisha za Januari. Kupitia ofisi yangu tumeshamlipa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu malipo mbalimbali ya jumla ya shilingi milioni 207,872,000. Malipo mbalimbali milioni 207,872,000. Ukijumlisha na michango yenu kwa ajili ya matibabu ambayo tulilipa Nairobi Hospital milioni 43, ukijumlisha pamoja tumeshampa ndugu yetu huyu milioni 250. Kwa hiyo kuendelea kusema kila mahali kwamba bunge hili halijawahi kutoa hata senti moja kwa ajili yake katika jambo hili ni jambo la uongo, uongo, uongo kabisa. Nalitupa upande wake, haiwahusu, kalipwa yeye sio nyinyi. Nalitupa upande wake ili akanushe hili, sasa ndo nitoke na mkeka kamili wa kila kitu.
Na kisha akamgeukia mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe anayedai kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba ofisi ya bunge imeficha ripoti ya kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC kuhusu sakata la upotevu wa shilingi trilioni 1.5.
Nilituhumiwa kwamba nimekalia ripoti hiyo, na hasa kwenye Instagram ya tarehe 8. Ningependa kusema mbele ya bunge hili na kwa wananchi wa Tanzania kwamba ndugu yetu Zitto anapenda sana tabia za kusema uongo, na haipendezi mtu mzima unasema uongo, si utamaduni mzuri. Kama ni barua imetoka kwa CAG, Imeenda kwa spika wakati wa wabunge tukiwa tuko likizo ya mwaka. Wewe unajuaje pale katikati unafanya kazi ofisi ya CAG au inakuwaje? Lakini niseme tu kwamba barua tajwa, yeye alisema tarehe 8, mimi nimeletewa ofisi ya Dar es Salaam tarehe 16 mwezi huu.
Spika Ndugai akaenda mbali zaidi na kuelezea suala hilo la upotevu wa trilioni 1.5 kama ambavyo linaelezwa lilikuwa kwenye ripoti ya CAG. Yeye mwenyewe alilijibu akiwa Ikulu Dar es Salaam mwaka jana.
Kwa hiyo niseme kwamba taarifa hiyo haikuwa ya kweli, ni taarifa ya uongo. Na kama mnavyojua tarehe 20 Aprili mwaka jana 2018, Mheshimiwa Rais alikuwa akiapisha majaji Ikulu Dar es Salaam. Alimuuliza CAG, uliponisomea taarifa zile kabla sijapeleka bungeni, hukuniambia habari ya wizi wa trilioni 1.5. Hizo hela zimeibiwa? Ninyi wote mliosikiliza CAG alijibuje pale? Akasema hakuna mambo kama hayo. Mbele ya Rais Ikulu.
Spika Ndugai ametoa ufafanuzi wa sakata hilo la shilingi trilioni 1.5 siku moja kabla ya taarifa ya kamati ya PAC haijaingizwa bungeni, ikielezwa huenda ikawa pia na ufafanuzi kuhusiana na madai ya kupotea kwa shilingi trilioni 1.5. Ramadhan Mvungi, Azam News, Dodoma.
Katika hatua nyingine, mbunge wa Misungwi Charles Kitwanga amesafirishwa kutoka Dodoma kuja hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi, ambapo alikuwa akihudhuria vikao vya bunge. Mbunge huyo wakati akiwa katika uwanja wa ndege Dodoma alisindikizwa na spika wa bunge Job Ndugai na baadhi ya wabunge na wafanyakazi wa ofisi ya bunge. Taarifa hiyo ya bunge haijabainisha mbunge Charles Kitwanga anasumbuliwa na nini hasa.
Mkoa wa Mbeya umeshindwa kufikia azma ya kugawa vitambulisho vya kwanza vya wamachinga vipatavyo 25,000, kwani kati ya hivyo ni vitambulisho 6,000 pekee ndivyo walivyopewa wafanyabiashara hao, na sasa umeongezewa vitambulisho 80,000. Sababu kubwa inayotajwa kusababisha vitambulisho hivyo kushindwa kugawiwa walengwa ni watendaji kushindwa kusimamia vyema zoezi hilo. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Taarifa ya kutofanikiwa kwa zoezi hili imetolewa na kaimu katibu tawala mkoa wa Mbeya Jeremia Minja wakati wa zoezi la kugawa vitambulisho awamu ya pili kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri na wakuu wa idara.
Baadhi ya viongozi sana mikoa mpaka sasa hivi wamefikia 99%, lakini kuna mikoa ya kanda ya ziwa wamefikia 100%. Kwa hiyo pia nadhani sisi tunaweza tukachukua uzoefu pia kwa hao wenzetu waliofanikiwa wamefanya nini.
Katika mahojiano na Azam News, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amewatupia lawama wakuu wa wilaya kutosimamia vyema zoezi hilo. Kubwa zaidi akitaja kuwa uzembe wao ndio umechangia zoezi hilo kusuasua.
Jambo la kwanza, kulikuwa kuna uzembe wa kwetu viongozi wa kutoshiriki moja kwa moja kwenye zoezi hili, lakini viongozi sisi wote wa mkoa na wilaya tumekiri uzembe huo, na kwa hiyo tumejipanga upya kuwa sehemu ya ushiriki wa ugawaji wa vitambulisho hivyo. Wakuu wa wilaya watasimamia moja kwa moja, mkuu wa mkoa atasimamia moja kwa moja, na tunaendelea na kasi moja kwa moja. Mara kwanza tulikuwa tumewachia wafanyabiashara, tulikuwa tumewachia maafisa biashara, tumewachia watu wachache. Kwa sasa hivi tunakwenda kama timu moja.
Moja ya maswali ya kujiuliza ni baada ya mkoa wa Mbeya kupewa vitambulisho 25,000 kwa mara ya kwanza na mara hii tena wamepewa vitambulisho 80,000. Swali la kujiuliza, je, vitakuisha ndani ya mwezi mmoja uliotolewa na serikali?
Sasa hao wadogo wadogo ndio katika eneo hilo hilo, wakati tunawapa mikopo, ndio kwamba tutawapa mikopo, lakini wakati huo tunawakabidhi na vitambulisho.
Ni katika soko la Sokomatola katika timu ya jiji la Mbeya. Lakini moja ya changamoto ya wajasiriamali wa eneo hili ni kutakiwa kulipa shilingi 300 kama ushuru kwa siku, wakati huo huo pia wakitakiwa kuwa na shilingi 20,000 kwa ajili ya vitambulisho.
Yaani sisi walikuja kutuambia hapa kwamba kuna vitambulisho itakiwa tukakate. Lakini wakati wamekuja kutuambia hawakuja kutufafanulia vitambulisho hivyo au tutakata kwa njia gani.
Na hiyo hapo 20,000 kwa sisi hapa kwa sasa hivi kwa ghafla tuweze tukapata, maana mpaka tuuze ndizi moja 300-200 ifike 20,000 kwa ghafla si rahisi kuipata. Tukwamba tuongezee muda, maana sasa hivi ni muhimu.
Miongoni mwa masharti yanayotakiwa kuzingatiwa ni vitambulisho hivyo kugawiwa kwa wajasiriamali wenye mauzo yasiyozidi milioni 4 kwa mwaka. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Waziri wa Madini Doto Biteko amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kumsimamisha kazi fundi sanifu wa madini katika ofisi ya madini mkoa wa Dodoma Asheni Daudi kwa madai kuwa ameshindwa kutimiza majukumu yake. Hatua hiyo imechukuliwa wakati waziri huyo alipofanya ziara katika maeneo ya kuchenjua dhahabu mkoani humo. Alan Silvery ana maelezo zaidi.
Mbona hamna aibu? Wewe kabla ya kuja Dodoma ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya, ulikuwa ni nani? Geologist, ni mine engineer? Ni technician. Unajipenda wewe?
Ni ziara ya waziri wa madini Doto Biteko wakati akitembelea maeneo ya kuchenjulia dhahabu jijini Dodoma, ambapo ameonyesha kutofurahishwa na utaratibu unaotumika katika maeneo ya kuchenjulia dhahabu na vituo vya kuuzia dhahabu jijini hapa.
Rekodi kiko wapi?
Kile kitabu ambacho kilikuwa
Sikiliza bwana, wewe si umemwita huyu ndo anajua. Sasa mbona unaanza kumuuliza maswali? Wewe acha mimi nimuulize. Kitabu kiko wapi? Mnachonunulia.
Baada ya kujionea hali hiyo, waziri wa madini Doto Biteko akamwagiza katibu mkuu Wizara ya Madini kumsimamisha kazi ofisa huyo kwa kushindwa kutimiza majukumu yake.
Kuna wakati fulani kwenye erosion mojawapo hapa hapa Dodoma, watu wamepata kilo 4, wamerekodi kilo 1.2, na mchezo ni huu unafanyika. Sasa nataka niwaambie kwamba hili zoezi litakuwa endelevu. Nitoe wito kwa watu wote, maafisa wa madini wote wanaoshughulika na jambo hili, majina yao yote ninayo. Tunakamilisha utaratibu wetu wa ndani, tukishakukamilisha tutachukua hatua. Wa kwanza ni huyu, mwelekeza katibu mkuu amechukua hatua, amemsimamisha kazi. Tutaweka uchunguzi wetu wa kina kwa jambo hili.
Dakika chache mara baada ya agizo hilo kutolewa, katibu mkuu kutoka Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjira akachukua hatua kumsimamisha mtumishi huyo kama alivyoagizwa na waziri mwenye dhamana.
Tayari nimeshamsimamisha kazi afisa huyu mhusika ili taratibu za utumishi wa umma ziweze kufuatwa, na taratibu zipo. Makosa yake yakigundulika, adhabu zinajulikana kisheria.
Ziara hiyo ya waziri wa madini Doto Biteko imefanyika ikiwa ni siku chache baada ya Rais Magufuli kukutana na wadau wa madini nchini, ambapo aliagiza waziri wa madini kuhakikisha anachukua hatua za haraka za kufanya mabadiliko katika maeneo yote yenye udhaifu ndani ya wizara hiyo, ikiwemo kuwaondoa wataalamu ambao wamekuwa chanzo cha upotevu wa mapato. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Mahakama Kuu ya Tanzania imekataa ombi la serikali iliyotaka muda zaidi wa kujibu hoja kuhusiana na kesi iliyofunguliwa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe aliyetaka tafsiri ya mahakama juu ya madaraka ya bunge kumuita na kumhoji mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG. Serikali iliomba muda zaidi kwa madai bunge linaendelea Dodoma na hivyo spika atakuwa na majukumu mengi, ambapo wakili wa mtoa maombi Fatma Karume akapinga kwa kusema hakuna sababu ya msingi kwa spika kushindwa kujibu ndani ya muda. Mahakama pia imemtaka mtoa maombi kuondosha ombi la kuitaka mahakama kuzuia CAG asiitwe na kuhojiwa na bunge kwa sababu hoja hiyo imepitwa na muda. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 15 mwaka huu itakapoitwa tena kwa ajili ya kusikilizwa.
Halmashauri ya manispaa ya Temeke imejiwekea malengo ya kukusanya shilingi bilioni 32 kupitia vyanzo vya mapato vya ndani, ikiwemo kutoza kodi ya shughuli mbalimbali, ikiwemo sherehe za kuzaliwa kwa kimombo unaweza kuziita birthday. Kodi za sherehe zitahusu shughuli zitakazokusanya zaidi ya watu 50, utaratibu ambao ulikuwepo kisheria miaka 5 iliyopita, lakini uliachwa katika utekelezaji wake. Mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Lusubilo Mwakabibi kwenye mahojiano na Sheila Mkumba amesema shughuli ambazo zitanusurika kodi ni zile za kidini pamoja na msiba.
Yako yote ya kidini, shughuli ya watoto, shughuli si ya msiba, njoo upate kibali kwamba kuna leo kuna kibali, tuna msiba, tunaaga, sio vitu gani, tunafanya shughuli ya msiba pale. Kibali upate, utapata freely. Hakuna charges hapo. Lakini umealika watu wanataka kuja kucheza mziki, wanataka kufanya vifagio, wanataka kufanya beseni, wanataka kucheza nini kigodoro. Umealika watu 50 100, umekusanyika hapo. Wanataka kufanya freely? Hapana, utalipa. Kuna birthday ambazo za wananchi wa kawaida.
Wewe uko na watoto wako nyumbani kwako pale 5, 10 ndani ya nyumba yako, hakuna atakaye kulipisha.
Kwa nini manispaa imeamua kuanza sasa mchakato wa kukusanya kodi kwa hizi shughuli ambazo zinafanyika mtaani?
Kuongeza kodi zote hizi sio kwamba sisi ndio tunaanza. Kuna halmashauri nyingi zinafanya jambo hili, ila kwa sababu kwa sisi tangu tumeanza na kupitisha sheria hii almost miaka 5 iliyopita haijawahi kutekelezwa. Ndio tumeanza sasa na tunategemea kuanza kesho.
Ni shughuli za aina gani ambazo mmelenga? Ni zile ambazo zitakuwa zinafanyika mtaani tu ama hadi shughuli ambazo zinafanyika kwenye maukumbi?
Kibali mwenye ukumbi, una shughuli yako kwenye ukumbi, njoo uchukue kibali, na yule mwenye anayekodi ukumbi kwako wewe gharama yako muingizie huko huko. Kwa hiyo mwenye ukumbi unakuja kukata, unapata kibali, unapata simple. Kwa hiyo mwenye shughuli wa Temeke wala hapati tabu. Anaenda kwenye ukumbi, kama ukumbi ni 400,000, anaambiwa lipe 450,000 au 500,000, kama ni 50,000, ya inategemeana na watu wangapi, anakuja huku. Na mtu yote mwenye ukumbi ameshajua kwamba ukumbi wako unachukua watu 1,000, gharama yake ni hii.
Manispaa imeweka utaratibu gani kwa maana ya usimamizi ili kuhakikisha hizo pesa zinapatikana pale ambapo shughuli zinafanyika?
Tuko na mtendaji wa kata. Kata yule anaitwa Ward Executive Officer. Weo, yule ni mkurugenzi wa kata. Na kata zote anazijua. Na katika kila mtaa kuna mtendaji wa mtaa. Hakuna shughuli yoyote inayofanyika hapa duniani isiwe kwenye mtaa fulani.
Hasa ambacho mnalenga kwa maana ya kiwango cha makusanyo ya kodi.
Ni kwamba tunakusanya kodi kwa ajili ya maendeleo ya wana Temeke, na lengo ni kukusanya bilioni 32. Na hivi ninavyozungumza, mpaka hivi tunavyozungumza leo, tumekusanya zaidi ya bilioni 15 mpaka tunavyozungumza sasa, almost ambayo inakwenda almost asilimia 53. Tunakwenda asilimia 53. Mungu akijalia, na tunatamani ikifika mwezi wa 6 tarehe 31 tuwe tumeshavuka kiwango hicho. Tumekusanya beyond and above.
Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa Temeke jijini Dar es Salaam ambao wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na utaratibu huu wa kulipia kodi sherehe hizo.
Nadhani ingebaki kama mwanzo, mtu ukiwa na kibali unaenda unapewa kibali chako, unaenda unafanya sherehe yako, basi unazingatia tu ule muda uliopewa basi.
Utaratibu huo ni mzuri kwa sababu anatakiwa mtu achangie mapato ya serikali, kwa sababu mwenyewe kama kujipanga sherehe na sherehe mtu anafanya ina maana.
Utaratibu huu wa kulipia kodi sherehe zinazofanyika mtaani kwa halmashauri ya manispaa ya Temeke unatarajiwa kuanza Februari mosi mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Ivona, kigodoro ndo kitu gani?
Sasa ukiniuliza mimi ndo mjuaji wa kigodoro.
Mimi sielewi kwa sababu
Mimi sijui, mimi nasikiaga tu watu wanacheza cheza huko kama yule mkurugenzi alikuwa sasa kibeseni sijui kinini sijui kinini. Kwanza si vipigwa kama nani marufuku vile.
marufuku vifagio vingine na nini.
Sijui vifagio. Mimi sijui.
Okay, lakini hii ni Temeke tu, sio nchi nzima.
Nasikiaga. Temeke japo kila halmashauri ina utaratibu wake.
Inatakiwa okay. Bado upo nasi Azam News, mimi ni Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi. Kamera za CCTV zaanza kufungwa daraja la Mfugale, na maduka ya kubadilisha fedha mkoani Arusha yaendelea kuchunguzwa.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles.
Zoezi la ufungaji wa kamera za CCTV limeanza katika daraja la juu la Mfugale, Dar es Salaam, ambapo tayari kamera za usalama 2 zimefungwa kati ya 16 zinazotarajiwa kufungwa, zikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 180. Mkuu wa kitengo cha manunuzi TANROADS Dar es Salaam, Mhandisi Lianga Abednego, amethibitisha kuanza kwa utekelezaji huo wa agizo la Rais Dr. John Magufuli alilolitoa wakati wa ufunguzi wa daraja hilo mwaka jana. Jamal Hashim ana taarifa zaidi.
Mwezi Septemba mwaka 2018, Rais Dr. John Pombe Magufuli alizindua daraja la juu la Mfugale linalounganisha maeneo muhimu ya kiuchumi ikiwemo uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Wakati wa uzinduzi wa daraja hili, Rais aliagiza kufungwa kwa kamera za juu ili kuweza kuangazia matukio ya kiuhalifu. Nyuma yangu ni Kamera mbili zikiwa zimefungwa katikati ya daraja hili mpaka hivi sasa.
Kwa mujibu wa mkataba tunategemea kuwa na kamera, idadi ya kamera 16 ambazo zitamonita eneo zima la daraja la Mfugale, juu na chini na pande zote nne.
Kampuni ya mwekezaji mzawa inayotambulika kwa jina la E1 Limited ndio inayofanya shughuli ya kufunga kamera hizo za usalama, kazi inayotarajiwa kukamilika mwezi wa 4. Mkuu wa kitengo cha manunuzi TANROADS Dar es Salaam, Mhandisi Abednego, amesema mfumo huu unatekelezwa kwa mara ya kwanza hapa nchini, utawezesha kufuatilia na kurekodi matukio yote yanayoendelea katika daraja hilo.
Ile system nzima ya kamera zile itafanya kazi ikiwa inaonekana moja kwa moja, yani wanaita ile live streaming hapa kwetu ofisini TANROADS, na at the same time wataweza kuwa wanapata matukio ya moja kwa moja polisi. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni ya kupata mzabuni, kwa sababu wakati wa maandalizi ya tenda hiyo hatuna uzoefu wa kutosha wa kufunga kamera, kwa sababu kama unavyofahamu miundombinu yetu mingi kwa taifa letu hatujawa na utamaduni wa kufunga kamera. Kwa tunaweza tukasema kwa miundombinu mikubwa kama ule, ile ni sehemu ya kwanza tumeanza kwa kufunga kamera. Kwa hiyo tulipata changamoto ya kupata mzabuni ambaye atakuwa na uwezo mkubwa.
Daraja la Mfugale ambalo ujenzi wake umegharimu wastani wa bilioni 100 limesaidia kupunguza foleni kwa watumiaji wa barabara za Mandela na Nyerere, hasa kwenye makutano ya eneo la Tazara ambalo lilikuwa chanzo cha foleni, hivyo taifa kupoteza mapato mengi. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Benki Kuu ya Tanzania BOT inaendelea kuchunguza maduka ya kubadilishia fedha mkoani Arusha, na kwa sasa huduma hizo zinapatikana katika mabenki na taasisi za fedha. Taarifa iliyotolewa na BOT inaeleza uchunguzi huo unalenga maduka yote ya kubadilishia fedha na maduka bubu ambayo yamekuwa yakifanya shughuli hizo kinyume na taratibu. BOT imetoa tahadhari kwa umma kutotumia huduma zisizo rasmi za ubadilishaji wa fedha za kigeni kutokana na hatari mbalimbali zinazotokana na huduma hizo, ikiwemo kuibiwa na kupewa fedha bandia. Taarifa ya BOT inabainisha kwamba utumiaji wa huduma zisizo rasmi ni kinyume na sheria za nchi na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watoaji na watumiaji wa huduma hizo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ina mkakati madhubuti wa kuimarisha kilimo cha mkonge kinachozalisha katani. Ametoa kauli hiyo mjini Tanga akisema mkakati uliopo unalenga kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazokikabili kilimo cha mkonge nchini.
Kwa serikali lazima iweke msisitizo pia kwenye kilimo cha katani, lakini katani mifumo yake ya masoko bado haijatengamaa. Nataka tuje tutanzue tatizo la masoko ya katani ili wakulima wengi zaidi wajitokeze na wajenge matumaini ya kilimo cha katani. Zao la korosho na mnalilima kwa sasa mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma na Pwani wameingia kwenye masoko, na jana tumefanikiwa kuuza tani 100,000 na wafanyabiashara kutoka Kenya. Kati ya korosho tani 226,000 ambazo tumezikusanya, tutakuwa tumebaki na tani 126,000, na tuna kiwango kidogo sana cha korosho ambacho bado kiko kwa wakulima na kazi hiyo inafanywa kwa sasa.
Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania. Taasisi ya mifupa MOI imeanza kuchunguza ugonjwa wa moyo kwa kutumia mashine ya MRI ambao ni tofauti na CT scan inayotumika na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ili kusaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa waliopo katika taasisi hiyo na kufikia azma ya serikali kupatikana kwa matibabu yote hapa nchini. Tayari watu watatu wameshapimwa kwa kutumia MRI hiyo na gharama ya kipimo hicho ni shilingi 460,000, ambapo hata mgonjwa anayetumia bima ya afya anagharamiwa na bima yake. Daktari bingwa wa mionzi wa MOI Dr. Joel Bwemelo akizungumza na Estabela Malisa amesema kipimo hicho kimenunuliwa na serikali ili kusaidia wagonjwa wengi kupata huduma kwa bei nafuu.
MRI kama unavyojua ni kipimo kikubwa zaidi ambacho kinaweza pia kupima moyo. Sasa hapa kwetu Moi, kwa sababu tuna mashine hiyo ya MRI, na sasa tumeanza kutumia MRI kupima moyo. Na hii MRI tunaipenda sana kupima moyo kwa sababu kwa lugha za kwetu tunasema ni non-invasive procedure. Ni ukilinganisha na vipimo vingine kama CT scan, ile inatumia mionzi, lakini hii haitumii mionzi. Kwa hiyo ni mashine ambayo tunapenda kuitumia kwa sababu haina madhara makubwa kwa wagonjwa.
Na ni kwa nini hasa mmeamua kuanza kutoa vipimo hivi wakati kuna taasisi ya moyo hapa?
Tunaanza kutoa hivyo vipimo kwa sababu kuna mahitaji makubwa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunayo na tunayo taasisi inaona wagonjwa wengi wa jinsi hiyo hapa kwetu, basi tunaanzisha ili tuwasaidie wagonjwa tuwapime kwa kipimo hiki ambacho tumekipata hivi karibuni.
Ni wagonjwa wangapi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi mmeshawafanyia vipimo hivi?
Kwa sasa kimsingi ndo tumeanza. Leo tutakuwa na wagonjwa, jana tumepima mmoja na leo tutakuwa na wagonjwa wawili. Kwa hiyo ndo tumeanza. Kwa hiyo tunawakaribisha tu waje tuwapime. Na hii sisi ni kwamba manake sisi tunaletewa na madaktari wa moyo, ndo wanao kila mgonjwa anayehitaji hicho kipimo anaandikiwa, anakuja kwetu. Kwa hiyo kila atakayeandikiwa kwa ajili ya kipimo hicho atakuja, tutampima. Si wagonjwa wote wanaohudhuria kule Moi wanahitaji hicho kipimo.
Ina tofauti gani na wale wanaotumia?
Hatuwezi kusema ni tofauti, lakini kwa sababu tu wale hawana hiyo mashine, kwa hiyo wagonjwa wao watapata fursa ya kupima huku kwetu, kwa sababu sisi tuna hiyo mashine ya MRI, lakini wao hawana.
Kwa hiyo nyie mnapima tu na upasuaji huo mtaendelea au mtafanya hivi?
Sisi hatupasui. Sisi kazi yetu ni kuonyesha madaktari tatizo liko wapi. MRI uzuri wake itaonyesha moyo unaumwa magonjwa mengi. Kwa hiyo inaweza kuonyesha magonjwa ambayo yako nje ya moyo, inaitwa pericardium diseases, lakini inaonyesha pia magonjwa ya misuli ya moyo, lakini pia inaonyesha magonjwa ambayo yako kwenye mishipa ya moyo, lakini inaonyesha pia kwenye valves za moyo, inaonyesha pia magonjwa ambayo yako kwenye mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye moyo wenyewe. Unaona, kwa hiyo ni inaonyesha magonjwa mengi sana. Kwa hiyo kila ugonjwa utakapokuwa unagunduliwa, basi unarudi kwa wataalamu wake, kama ni upasuaji, kama ni kuzibua, kama ni kureplace, basi kila kitu kinafanyika kule.
Na wanaohusika hasa kupima, kutoa vipimo hivyo sasa ni wakina nani?
Yeah, MRI ni kipimo maalum na ni utaalamu maalum wa watu maalum ambao watu hao ni wataalamu maalum wa mionzi. Kwa hiyo wataalamu maalum wa mionzi wao ni speciality ambayo ina mavipimo mengi tu yanayopima maziwa, yanayopima ubongo, yanapima mwili mzima, lakini vipimo maalum ambavyo vinapimwa na wataalamu maalum wa radiolojia ambao kwa kizungu wanaitwa maradiologist na maradiographer, ndo wao maalum wamekuwa trained kwa ajili ya kupima na kutafsiri hivyo vipimo.
Ni Dr. Joel Bwemelo, daktari bingwa wa mionzi Moi, alipozungumza na Estabela Malisa. Bado mpo nasi Azam News, na sasa basi tuende moja kwa moja tupate utabiri wa hali ya hewa na Rajab Mbogo.
Uhali gani mtazamaji, na nikukaribishe kupata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 ikiwa ni kuanzia saa 3 ya usiku huu, ambapo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi katika maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Lindi, Mtwara pamoja na Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya Mbeya, Iringa pamoja na Songea, hali kadhalika Sumbawanga na Kigoma vile vile kunatarajiwa kuwa na hali hiyo, huku ngurumo za radi zikitarajiwa katika mkoa wa Kagera hususan katika eneo la Bukoba. Na hapo kesho tunatarajia mvua nyepesi kwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya pwani ya kaskazini. Hii ni Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Na joto kali zaidi linatarajiwa katika kisiwa cha Unguja, nyuzi joto 35 kufanya eneo hilo kuwa na joto kuliko maeneo mengine yote kwa ujumla wake.
Vipindi virefu vya jua vinatarajiwa katika mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, huku kukiwa na joto kiwango cha nyuzi joto 34 katika mkoa wa Kilimanjaro. Hali ya ngurumo pamoja na mvua inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa, na mikoa hiyo ni pamoja na Mwanza, Shinyanga na mkoa wa Mara, huku katika mkoa wa Kagera kukitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua vile vile vinatarajiwa. Hali haitofautiani sana katika mikoa ya magharibi, huku katika mkoa wa Kigoma tukitarajia kuwa na hali ya mvua pamoja na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Hali kadhalika katika mkoa wa Rukwa, hususan eneo la Sumbawanga kunatarajiwa kuwa na hali hiyo, na Tabora panatarajiwa kuwa ni pakavu. Hali ya ukavu vile vile inatarajiwa katika mkoa wa Singida pamoja na Dodoma, ilhali Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua. Mvua pamoja na ngurumo za radi vile vile inatarajiwa katika mikoa ya Iringa pamoja na Mbeya, hali kadhalika na eneo hili hapa la Songea vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua, ngurumo za radi na vipindi vya jua. Lindi pamoja na Mtwara na penyewe vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua pamoja na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 33 katika mkoa wa Mtwara. Na kwa utabiri wa hali ya hewa tumeishia hapo, lakini Azam News bado inaendelea. Nikutakie usiku mwema na utazamaji mwema wa Azam News. Alamsek.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ahudhuria maziko ya mke wa Mufti wa Tanzania. Na miswada miwili ya sheria yapitishwa na Bunge.
Karibu tena, hii ni Azam News. Tunaendelea uko nami Ivona mwenzangu ni Charles. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehudhuria maziko ya mke wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir yaliyofanyika kwa Mndolwa, Korogwe mkoani Tanga. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Rahab Fred.
Allahu Akbar.
Akimwakilisha Rais Dr. Magufuli, Waziri Mkuu Majaliwa amesema Rais aliweka nia ya dhati kushiriki mazishi hayo, ila kwa bahati mbaya ana mkutano na wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaofanyika Arusha, ambapo yeye ni mwenyekiti. Waziri Mkuu ameshiriki mazishi hayo ya mke wa Mufti Bi Hidaya Omar na kuwasihi wafiwa na waombolezaji wote waendelee kuwa watulivu na kumwombea marehemu kila mmoja kwa imani yake, ili Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema.
Waombolezaji wote tulioko hapa tutambue kwamba tukio hili ni kubwa na limetugusa sote, na kwa kweli hatuna namna, sababu mipango ya Mwenyezi Mungu. Viongozi wa dini wamesema mengi, sikusudii kurudia, lakini tukio ambalo kila mmoja litamkuta kwa wakati wake.
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa Salum akizungumza kwa niaba ya familia amemshukuru Rais Dr. Magufuli kwa kumtuma Waziri Mkuu kumwakilisha katika mazishi hayo, na pia amewashukuru watu wote waliojitokeza kwa ajili ya kuifariji familia kutokana na msiba walioupata.
Msiba huu ni mkubwa kwa Mheshimiwa Mufti, lakini pia ni msiba mkubwa kwa familia na watoto wa mama yetu Bi Hidaya Omar Magogo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie kabri lake kuwa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Mazishi hayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, wanasiasa na viongozi wa dini.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa kushirikiana na asasi nyingine za kutetea haki za binadamu kimelaani vitendo vya mauaji ya watoto vilivyotokea mkoani Njombe na kuiomba serikali kuongeza jitihada za kuwasaka wahusika ili kumaliza tatizo hilo. Tamko la LHRC na asasi nyingine linakuja kipindi hiki watoto 10 wakiripotiwa kuuawa mkoani Njombe, jambo lililozua hofu kwa wazazi na jamii nzima, huku serikali ikianza kuwatafuta waliohusika ili wachukuliwe hatua za kisheria.
Tumeumia sana kama watetezi wa haki za binadamu. Tumeumia mno kwa sababu ni kundi ambalo haliwezi kujitetea. Kwa hiyo tunalaani sana hiki kitendo na tunatamani hatua zichukuliwe za hali ya juu.
Tumeshaona kama tulivyosema kwenye tamko letu, hatua zimeanza kuchukuliwa, lakini kasi ile bado hatujaridhishwa nayo sana. Tunaomba kasi iwe kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanawinda nyumba kwa nyumba, wanawinda sehemu kwa sehemu, kuhakikisha kwamba hawa watu wanachukuliwa hatua za kisheria.
Tunaisihi serikali kuchukua hatua za haraka na za makusudi za kuongeza ulinzi dhidi ya watoto, hasa katika maeneo yenye viashiria vya ukatili dhidi ya watoto. Tunaomba waandishi wa habari kuendelea kukusanya habari na kuwaripoti wale wote wanaokiuka haki za watoto, kwani ni imani yetu kwamba matukio makubwa kama haya ni zao la kufumbia macho matukio madogo madogo ya ukiukaji wa haki za watoto.
Bunge limepitisha miswada miwili ya sheria ukiwemo mswada wa marekebisho ya sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira pamoja na ule wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2018. Upendo Michael anatufahamisha.
Mswada wa marekebisho ya huduma za maji na usafi wa mazingira umewasilishwa na waziri mwenye dhamana Profesa Makame Mbarawa, huku marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2018 ukiwasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali Adelardus Kilangi, ambapo amesema kwa pamoja itaenda kuleta na kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza katika sheria za sasa.
Kuanzishwa kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani Rural Water Supply and Sanitation Agency RUWASA, ambao utasimamia miradi na utoaji wa huduma ya maji vijijini ikiwemo uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa.
Marekebisho haya yanalenga kumshirikisha mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ni mshauri wa serikali katika masuala ya sheria katika kuingilia shauri lolote linalohusu chombo chochote cha serikali.
Ukawadia wasaa wa kamati za sekta kuwasilisha maoni yao kwenye miswada yote miwili.
Kamati inaona kuwa ni vema faini kwa makosa yanayohusu mtu iwe kati ya shilingi 500,000 mpaka milioni 5. Aidha, makosa yanayohusu taasisi yawe kati ya shilingi milioni 5 mpaka shilingi milioni 50.
Kambi rasmi ya upinzani bungeni na wakapata nafasi ya kutoa mapendekezo yao.
Mswada huu muhimu unatoa taswira ya kuitaka serikali kuangalia upya vipaumbele vyake vya uwekezaji kwa kuwa suala la maji linagusa moja kwa moja maisha ya kila siku ya Watanzania wote. Hivyo kambi rasmi ya upinzani inashauri kuwa serikali iangalie upya ndani ya suala la ushirikishwaji mpana wa sekta binafsi ili kuleta ufanisi na tija zaidi katika huduma za maji na usafi wa mazingira.
Miswada hiyo imepata maoni kutoka kwa baadhi ya wabunge.
Na nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi mswada huu ungeimarisha ushirika wa watu wanaotumia maji na baadaye ukaruhusu kama kuna makubaliano kati ya wananchi na sekta binafsi, basi, na nitakuja kutoa mapendekezo hapo mbele, ile wakala wa maji vijijini ifanye usimamizi wa hilo.
Sheria hii sasa ndio inaenda kujibu hayo maswali yote ambayo wananchi wamekuwa wakijiuliza. Bomba la maji linapita kwenye kijiji, lakini linaenda kwenye sehemu A kwenda B, sehemu A inakosa maji, B inapata. Ni lazima itengenezwe mfumo, na sheria hii inaenda kutupa majibu ya namna gani bila kuathiri sehemu maji yanakopelekwa, kuhakikisha nao watu ambao maji yanawapitia kwa wanapata maji.
Hadi sasa bunge limepitisha jumla ya miswada mitano ambapo kwa sasa inasubiri saini ya rais kwenda kuwa sheria kamili. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.
Uchaguzi mkuu nchini Uganda una chini ya miaka miwili kufanyika, lakini tayari joto lake limeanza. Upinzani unalalamika kwamba serikali haijatekeleza maagizo ya mahakama ya juu nchini humo yanayoambatana na uchaguzi na ambayo yamekuwa chanzo cha kesi kadhaa mahakamani. Sasa upinzani umemwandikia spika kuhusu swala hili kama anavyoeleza Kasim Kaira.
Kwa wiki kadhaa sasa, serikali imekwepa swali la mabadiliko katika sheria zinazoambatana na uchaguzi na mabadiliko ya katiba, kitu ambacho kimemkasirisha spika.
Towards the end of the year, the Electoral Commission published the roadmap for the 2021 elections.
Waheshimiwa wabunge, karibia mwisho wa mwaka uliopita, tume ya uchaguzi ilitangaza mwelekeo wa uchaguzi wa mwaka 2021.
Now, for the last two sessions, I've been appealing to the government to bring the necessary legislation under them.
Katika vikao viwili mfululizo nimekuwa naomba serikali kuleta miswada muhimu ili tuifanyie kazi.
But despite this, the room for justice
Lakini licha ya wito huo, waziri wa sheria amekuwa kimya tu kuhusu mabadiliko muhimu yanayohitajika kwenye uchaguzi.
Sasa ikiwa miaka miwili haienei kabla ya uchaguzi mkuu ambao ndo wakati wa makataa uliowekwa na mahakama ya juu kutekeleza mabadiliko haya, mashirika yasiyoegamia serikali nayo yana wasiwasi wa natija ya kuchelewa.
We will end up having elections that are challenged, and we'll end up seeing the same problems that afflict our elections resurfacing.
Tutaishia kupata chaguzi ambazo hukataliwa na watu kukimbilia mahakamani na kujikuta na shida zile zile zinazozikumba chaguzi zetu mara kwa mara.
Nje ya bunge, waziri wa sheria na katiba anadokeza sababu za kuchelewesha miswada hii.
So we cannot parade half-baked
Hatuwezi kuharakisha kuwasilisha miswada muhimu kama hii bungeni bila kuifanyia kazi ya awali.
legislative agenda before Parliament.
Mabadiliko ya katiba na sheria za uchaguzi zinahitaji umakini.
Upinzani unasema hautokaa tu wakati muda unakaribia, na sasa wamemwandikia spika na kuomba kuwasilisha mapendekezo yao kwa mabadiliko muhimu.
Introduction of federal government, constitution of an independent electoral commission, securing independence of parliament, majority and minority leaders in parliament.
Tunapendekeza kuwekwa utawala wa majimbo, kuwekwa tume ya uchaguzi ambayo ni huru, kuwekwa uhuru kamili wa bunge na kuwekwa viongozi wa wachache na wa wengi bungeni.
Mapendekezo mengine ndani ya mswada wa upinzani yanataka mgombea urais anayepata 10% ya kura awe mbunge papo hapo. Pia kuondoa wawakilishi wa jeshi bungeni ambao waliwekwa na katiba ya 1995, kupunguza idadi ya baraza la mawaziri kutozidi 21, kwani sasa baraza la Uganda lina mawaziri 80, mojawapo ya makubwa kabisa barani Afrika. Kurudisha mihula ya rais kwenye katiba, kuweka taratibu mpya zitakazowezesha bunge kukaa spika na naibu wake wasipokuwepo, na kumfanya naibu wa rais awe mgombea mwenza kikatiba wakati wa uchaguzi. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Wadau wa sekta ya afya Zanzibar wamesema kuchelewa kupatiwa fedha za kuendesha miradi mbalimbali kunazorotesha utekelezaji wa miradi hiyo kwa wakati. Wameeleza hayo katika mkutano wa mwaka wa kutathmini hali ya maendeleo ya mradi wa kupunguza maambukizi ya ukimwi, kifua kikuu pamoja na malaria Zanzibar, ambapo kwa upande wa ukimwi maambukizi yapo chini ya 1% na malaria 0.4%. Naima Haji anatuarifu.
Sekta ya afya ni miongoni mwa sekta muhimu. Kutokana na umuhimu wa sekta hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya makamu wa pili wa rais imeweka mradi maalum wa kuhakikisha inadhibiti maambukizi ya maradhi mbalimbali ikiwemo ukimwi, kifua kikuu na malaria. Wakizungumza na Azam News, wadau hao wamesema kwa sasa kuna mafanikio mengi yaliyopatikana kupitia mradi huo licha ya kuwepo changamoto ya kuchelewa kwa fedha za utekelezaji mradi huo.
Unakuta kwamba fedha zinachelewa kuja huku mipango imepanga ndani ya muda ambao umetoka nje ya pale. Sasa unakuta kwamba muda unabaki mdogo, unakuwa mwisho wa siku fedha inabakia.
Kutokana na makubaliano hivi sasa tukiweza kupeleka benki statement, tukiweza kupeleka na ufungaji wa hesabu ya kota iliyopita, basi Global Fund wataweza kuleta fedha na ripoti kamili itafuata baadaye. Kwa kutumia mkakati huo, inatarajiwa kwamba hakutakuwa hakuna tena uchelewaji wa fedha kama ambavyo imekuwa experience kwa kota zilizopita.
Pamoja na mambo mengine, jamii imeshauriwa kutoa mashirikiano kwa kutoa taarifa za uhakika kwa Wizara ya Afya juu ya maambukizi ya maradhi hayo ili kuweza kudhibiti ueneaji wa maradhi hayo.
Lakini kuanzia grant ruzuku ya sasa hivi ya miaka 3, mgonjwa akipatikana na malaria, basi sio nyumba tu wanachekiwa malaria, bali ni mtaa mzima.
Kila kwenye kituo, kwenye clinic yoyote ile ambayo mgonjwa anakuwa anaenda kucheki na kagundulika kuwa na malaria, kwa hivyo zile taarifa zake, vitengo hivi ambayo chini ya Global Fund imekuwa ikifuatilia taarifa zake nyumbani ili kuhakikisha kwamba inapata zile background yake, kuangalia mazingira anayoishi na kuweza kutoa matibabu accordingly ili kuhakikisha kwamba haya spread.
Kufanyika kwa mkutano huu wa mwaka kutasaidia kuondoa changamoto mbalimbali katika sekta hii ya afya hapa visiwani Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Serikali mkoani Mara imeagiza kufanyika kwa uchunguzi wa zaidi ya shilingi bilioni 9 zinazotolewa na mgodi wa Acacia North Mara kama mrabaha Kwa halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani humo ambazo zilitolewa kwa nyakati tofauti. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima wakati wa hafla ya kumwapisha mkuu mpya wa wilaya ya Tarime Charles Francis Kabeho katika ukumbi wa uwekezaji mkoani humo. Augustine Mgendi na taarifa kamili.
Hifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria zilizowekwa.
Katika hafla hii ya kumwapisha mkuu wa wilaya mpya wa Tarime Charles Francis Kabeho, viongozi mbalimbali wamehudhuria katika hafla hii ikiwemo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara.
9.5 bilioni, bilioni 9.5 ndani ya miaka 3.5 umepeleka wapi hizo hela? Alafu mnashinda mnamtukana tu mkuu wa mkoa. Tengeneza majungu, mkuu wa mkoa hivi, mkuu wa mkoa hivi. Nataka kuiba hela zetu, nataka kufanya nini, nataka kufanya nini. Mimi sasa nimetumwa na Rais Magufuli kuja kufanya kazi. Situmwa kubembelezana na watu.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amewataka wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali na wakuu wa wilaya mkoani hapa kuacha malumbano bali wawe na ajenda moja kumsaidia Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Nendeni mkafanye kazi. Acheni haya mambo yenu ya hovyo. DC na D mnagombana vipi? Nimeandika hapa kwenye notes zangu, DC ndio mkubwa.
Baada ya kiapo hicho, mkuu huyo wa wilaya Tarime na baadhi ya viongozi mkoani hapa wakapata wasaa kuongea kuhusu masuala mbalimbali ya maendeleo.
Tutahakikisha kwamba kwa ile migogoro ambayo ipo, naamini ipo migogoro inayoendelea kule, kwa kushirikiana na wafanyakazi wenzangu utakaokuta katika wilaya ya Tarime, tutahakikisha kwamba tunatatua migogoro iweze kuisha ili watu wafanye kazi zao katika mazingira ambayo ni mazuri.
Katika kipindi hiki mkoa wetu wa Mara una shughuli mbalimbali ambazo ni muhimu na ni za haraka kuzitekeleza. Swala la kwanza, tunatekeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa, vyoo na utengenezaji wa madawati.
Na haya ndio ilifanya watu wamenifanya vibaya sana, nimetukanwa, nimedhalalishwa. Watu wanakula rushwa, watu wamuungi rais wangu Magufuli mkono. Wewe umesikia leo, na haya yote nilikuwa najua kwamba kuna bilioni 11 Tarime haionekani, na hii ni kweli kabisa, baada ya miaka 3. Alafu mwaka jana wamelipa tena bilioni 1 haionekani.
Swala la ulinzi na usalama katika wilaya ya Tarime nalo likaongelewa katika kikao hiki ambacho mkuu wa wilaya hii ametakiwa kusimamia vyema swala hilo katika kuhakikisha Tarime inakuwa salama. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Naam, tunamaliza hivi. Najua wazazi karibu wote watoto wao wakiwa wadogo sana hawataki waende nje peke yao kucheza kwa sababu ya usalama. Sasa nataka kuuliza swali moja tu, ukiwa na mtoto kama huyu utamfanyaje?
Yaani hiyo isiwe shida ila yaani
Ungemfanyaje?
Unafikiri unamfanyaje? Angeweka tu kufuli bali. Hicho anachomoa hivi.
Hii balaa kubwa. Basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Tumeshampa ndugu yetu huyu milioni 250.
Spika wa Bunge Job Ndugai afafanua kuhusu matibabu ya mbunge Tundu Lissu.
Viongozi sisi wote wa mkoa na wilaya tumekiri uzembe huo.
Zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wamachinga la suasua mkoani Mbeya.
Wanataka kucheza nini kigodoro? Umealika watu 50 100 wamekusanyika hapo. Wanataka kufanya free.
Wenye shughuli za kujirusha wilaya ya Temeke kulipia kodi.
Hatuna la ziada kwa leo katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Tumefurahi sana umekuwa nasi tangu mwanzo hadi tunaikamilisha taarifa hii ya habari. Muda mfupi ujao utakuwa naye Fatma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani kwa wapenzi wa michezo. Usiondoke. Saa 4 kamili Sultani kaozesha na kishapata mjukuu. Kuna nini kitaendelea? Mimi naitwa Charles Hilary.
Nami naitwa Ivona Kamuntu.
Siku mwema.
Nilidhani utamuita.